Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mfano, una gari umekata bima ndogo inaitwa third party. Maana ya third party katika bima ni nini? Bima inahusisha pande mbili, kampuni ya bima na mkata bima. Mwingine yoyote nje ya hawa anaitwa third party. Wewe kama umekata bima inaitwa third party. Bima yako itamfidia mtu mwingine, sio wewe. Kwa lugha rahisi, umekata third party, gari imeungua moto, wewe huna fidia kwa sababu wewe ndio second party kwenye ule mkataba wa bima. Ila umekata third party, gari yako imeharibu mali za mtu, bima yako itasaidia kulipa fidia kwa niaba yako. Lakini pia wewe mwenye third party umegongwa na mtu ana third party, na huyu aliyekugonga ndiye mwenye makosa, wewe unastahili kulipwa kwa bima ya yule mtu mwingine, kwa sababu bima ya third party ya mwingine wewe ni third party. Lakini kama umekata bima nyingine inaitwa third party fire and theft, kwamba itakinga majanga yote ya third party kama nilivyoeleza, lakini wewe mwenye chombo utakingwa vile vile kwa moto na wizi wa chombo chako. Hii hata kama umelala gari imeibwa italipwa. Hata kama umelala gari imeungua moto italipwa. Lakini kuna ile bima kubwa ambayo watu wengi wanaifahamu inaitwa comprehensive insurance. Hii itakinga majanga yote. Kwa hiyo hapo kinachotokea ni kwamba bima gani ulikata, bado una bima na unaona kwamba fidia haikupatikana. Na hii, waheshimiwa, itusaidie zaidi pengine unapohojiwa na mwananchi anapolalamika, kumsikiliza hasa analalamika hasa kwa vyombo vya moto, ana aina gani ya bima. Kama imekaa katika mtazamo huo, unagundua kwamba fidia kwake inakuwa ni tatizo. Lakini bima zote ambazo nimezieleza hizi katika makundi haya bado hazitoi haki kwa body injury na death kwa mtu. Bima ni mpango unaotoa fidia kwa mkata bima endapo janga lililowekewa bima limetokea. Kwa hiyo kuna masharti, kuwe na mkata bima, lakini kuwe na janga. Lakini la maana zaidi janga litokee. Lakini tukizungumzia atapata fidia mkata bima, inatoka wapi? Fidia inatoka kwenye mfuko ambao wakata bima wengi wanakuwa wamechangia, yani common pool, ikiwa chini ya usimamizi wa kampuni ya bima. Sasa wachache miongoni mwao watakaopata majanga ndio wataweza kufidiwa. Yaani kwa lugha rahisi, bima haiwezi kufanyika, sio Tanzania tu, duniani, kama hakuna participation ya members wengi kwenye hiyo skimu. Na ndio maana kila Mtanzania katika nafasi yake ana kila sababu kuisemea bima, kwa sababu wengi waingie katika mpango wa bima ili wachache watakaopata majanga waweze kufidiwa. Sasa katika bima inahusisha watu gani? Pande ngapi zinahusishwa? Bima ziko pande kuu mbili. Kuna mtoa bima. Huyu mtoa bima ndio tunamwita kwa lugha ya kitaalamu ndio insurer, kampuni ya bima. Lakini mkata bima kwa lugha ya kitaalamu tunamwita mbima. Yaani huyu mbima anakuwa na majanga yamemzunguka, anaamua kuhamisha majanga yake kuyapeleka kwa mchukua majanga ambaye anaitwa mtoa huduma za bima au insurance company. Na hii itafanyika tu pale ambapo janga linalohusika lina uwezekano wa angalau kukadiria hasara inayoweza kutokea. Yaani bima haiwezi kutolewa kwa kitu ambacho yule mtoa bima hawezi kuestimate future loss. Kama hawezi kulifanya hilo, hawezi kukoti rate ambayo itakuwa ni sahihi kwa janga ambalo liko pale. Lakini upande wa tatu tulimzungumzia mtoa bima, mkata bima. Je, kuna wengine hawakukata bima? Hawa tunawaita third party. Hawa ni watu watatu katika mkataba wa bima, nao wako katika Katika soko la bima, nao wana haki zao katika bima. Hapa kuna mchoro mnavyouona waheshimiwa wajumbe wa kamati ya bajeti. Yaani tunaonyesha watu wamezunguka kitu pale. Hawa watu wote ndio wale wakata bima. Pale katikati sasa ndo hizo tozo za bima au premium kwa lugha ya kitaalamu zinawekwa kwenye huu mfuko. Huyu mwingine ambaye yuko pembeni, huyu sasa janga limemkuta naye anapata fidia kutokana na hii mpango tulioutaja. Kwa hiyo law of large number, lazima watu wengi wa participate kwenye insurance company, kwenye insurance business ili bima ifanyike. Moja kwa moja kutokana na muda wetu niingie katika aina za bima. Duniani aina kuu za bima ziko mbili. Kuna bima za muda mrefu, kuna bima za muda mfupi na kuna bima za muda mrefu. Utofauti unakaaje? Bima ya muda mfupi ni bima ambayo mkataba wake hauzidi mwaka mmoja. Lakini hiyo inaweza kuwa sio tofauti kubwa zaidi. Inaangalia sana protection. Inaangalia sana protection. Una gari, ikigongwa itakuwaje? Na ikimgonga mtu itakuwaje? Na ikigonga mali ya mtu itakuwaje? Lakini hii bima nyingine, na nikitolea mfano katika hizi bima za muda mfupi kama bima za magari, bima za moto kwa ajili ya majumba, vitu vya namna hiyo. Lakini bima za muda mrefu zina element mbili kubwa pamoja na mambo mengine. Zina protection, lakini ndani yake kuna element ya investment. Nakata bima itaweza kukusaidia hata kutoa fidia baada ya wewe kuwa huko tena katika uzalishaji fulani. Uwezo wako wa kuzalisha umepungua, wakati ule inaweza kukupa mafao fulani, au wategemewa wako pia inaweza kuwapa mafao fulani kutokana na bima ya maisha. Hata ulipaji wa tozo za bima au kwa lugha ya kitaalamu premium ni tofauti. Hii ya bima muda mfupi mara nyingi unataka kama ni bima ya gari unataka ulipe lump sum, kama ni 300,000 ndio tozo ya bima unatakiwa uilipe. Lakini kwenye hii bima ya maisha mara nyingi inaweza kuwa unalipia kwa mwezi, kwa kila baada ya mwezi. Lakini kwa nini tuone kuna bima? Hii bima kuwepo kwake kuna msaidiaji mwanadamu? Bima inamsababishia mtu kuwa na amani. Mfano mdogo tu, ukawa umehangaika ukapata kagari kako kazuri umekaweka pale kwenye mti na kana bima, tena ikiwa bima kubwa, huna sababu ya kuwa unaamka unachungulia dirishani kwamba ipo au imeibiwa. Huna sababu. Wewe jukumu lako ni kupiga usingizi, kwa sababu cover iko pale. Kama janga litatokea, insurance company italipa. Kwa hiyo kuna kuwa na kitu kinaitwa peace of mind. Lakini vile vile kujilinda kiuchumi, yani economic protection, Kama itakuwa imepata janga, una uhakika wa malipo. Lakini bima inahamasisha vile vile uwekaji wa akiba. Ni bima pia ni chanzo cha mitaji. Tozo za bima hazikai tu kwenye mfuko wa mtu anatembea nazo, siko katika mabenki, vitu vya namna hiyo. Lakini zinahamasisha bima vile vile biashara za kimataifa, kwa sababu katika bima kuna bima inaitwa reinsurance, bima ambazo ni mtambuka. Janga linaweza liko hapa, lakini sehemu ya riski au sehemu ya uwekezaji kwenye bima pia unafanyikia nchi za nje. Lakini tunasaidiana vile vile katika majanga, kama unavyoona katika jamii zetu kule, Mtu akifa akiwa na msiba watu wanamchangia. Sasa kwenye bima haina tofauti sana, wote mmechangia kwenye ule mfuko, lakini mmoja wenu akiwa amepata matatizo, mfuko unatoa pesa unampa kama fidia. Sasa baada ya kutoka kwenye faida za bima, naelekea sasa usajili na ithibati. Usajili na ithibati ni moja ya shughuli ambazo zinafanyika katika mamlaka ya usimamizi wa shughuli za bima. Lakini hapa kuna mahitaji fulani fulani ambayo siwezi kuyataja yote kwa sababu mahitaji yanategemea na muombaji. Naweza kukuonyesha orodha vitu vingi tu, lakini siku ukinijia ukitaka Kufanya biashara ya bima nikakwambia ulete kitu kingine ambacho hakiko hapa. Inategemea wewe ninavyokuona na unavyotoa maelezo yako, kuna haja ya kutoa kitu gani kingine zaidi ili kuwa na uhakika kwamba biashara utakayoifanya haitokwenda kinyume na utaratibu wa bima. Kwa hiyo kunakuwa na fomu kwa ajili ya kujaza. Vile vile kampuni tuone kama kuna memorandum, nakala ya vyeti vya usajili wa kampuni, uthibitisho wa mtaji tunatakiwa tuone, lakini vile tuone kama kuna mtaalamu ambaye ana elimu ya bima katika kuiendesha hiyo kampuni yako ambayo unataka kuifungua. Kwa sababu bima sio.
Vile vile suala kubwa lingine ni kushughulikia malalamiko ya wananchi dhidi ya huduma mbovu za bima, na hili imekaa kama kumlinda mteja ambayo ni consumer protection. Mamlaka imepewa majukumu hayo na sheria ya bima nambari 10. Jukumu lingine kubwa ni kutoa elimu ya bima kwa umma ambayo imekasimiwa pia. Kwa hiyo mamlaka pamoja na kuwa inasajili hao makampuni ya bima, lakini vile vile inatakiwa kutoa elimu ya bima na inaendelea kutoa elimu ya bima kwa wananchi. Mwenyekiti, jukumu lingine ni kuweka viwango ama standards za biashara mbalimbali, hususan kwa bima zile za third party ama bima ndogo, na kuona ni kwamba hiki kiwango kinastahili katika soko letu ili soko la bima liweze kuhimili kutoa fidia iwapo majanga yanapojitokeza. Mwenyekiti, jukumu lingine ni kuhakikisha kwamba pamoja na mabadiliko ya soko ambayo yanafanyika nchini, mabadiliko mbalimbali katika sekta mbalimbali za uchumi, ni kuhakikisha kwamba sheria, kanuni na miongozo mingi inabadilika kulingana na mabadiliko ambayo yanatokea katika sekta mbalimbali za uchumi nchini Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni majukumu mengine. Vile vile tumesema inatakiwa ipange tozo za bima, na kwa mfano sasa hivi kwa utaratibu uliopo kiwango cha chini cha bima ya mtu wa tatu au third party kimewekwa kwa kiasi fulani kwamba lazima kilipwe ni 118,000. 100,000 ukiongeza na VAT inakuwa 118,000. Kwa hiyo hilo ni jukumu lake, lakini kuna bima zingine kulingana na madaraja mbalimbali, bima za moto, bima za majumba, bima za kilimo na kadhalika. Vile vile mamlaka pamoja na kufanya hizo shughuli zote inawajibika kutoa ripoti na taarifa mbalimbali za mwaka kuhusu uhai wa shughuli za bima ili kuonekana ni wapi pachukuliwe hatua na kipi kifanyike ili soko liendelee kuwa hai zaidi. Mwenyekiti, katika upande wa majukumu ya kiutawala ni kama ifuatavyo. Mamlaka inalazimika kutekeleza maagizo mbalimbali ambayo yanatolewa na bodi kwa sababu management yake inaripoti bodi kimuundo, na vile vile inatakiwa kutekeleza maagizo mbalimbali yanayotolewa na serikali ambayo yana muktadha wa maslahi ya taifa. Vile vile mamlaka inatakiwa kuboresha shughuli za bima ili kuongeza mchango wake katika pato la taifa. Kwa hiyo hayo ndiyo maelekezo ama ndo majukumu yake mengine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.